Ili kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele kwa habari za wasanii na matukio mbalimbali.
Jinsi ya kupika pilau ya nyama. Hatua ya kwanza, chukua mafuta yako yabandike motoni. Wakati huo nyama yako utakuwa umeshaichukua umeichemsha. Nyama yako imechemka vizuri, imeiva, imekuwa laini. Ndipo unakuja kuioka katika mafuta. Baada ya kuweka mafuta yanachemka, tunakuja naitumbukiza nyama yetu ambayo inakuwa imeiva vizuri, iko tayari kwa ajili ya kuliwa. Sasa sisi tunakuja tunaiweka kwenye mafuta ili tutengeneze ladha nzuri ya pilau, pilau ya nyama. Wanakuambia mapishi mazuri yako pwani, lakini mapishi mazuri yako sehemu yoyote bana, asikudanganye mtu yoyote yule. Hii ndio pilau yetu, na hii ni hatua mojawapo, hatua ya kwanza ambayo unaenda kuiangalia. Kabla ya yote, ichemshe nyama yako vizuri, ichemke vizuri. Sisi tumenunua kanyama ketu robo tu kwa ajili ya kuwapikia pilau yetu nzuri ya leo. Lakini katika pilau yetu ya leo tumeandaa nyama yetu hii hapa, tumeweka katika mafuta, tunaikausha ili mradi iwe kama rosti, kama iwe rosti. Baada ya hapo tunakuwa tunaigeuza mpaka itakapokaa vizuri, ama inapokuwa mubashara kama imeiva. Kama unahitaji kujifunza kupika pilau ni rahisi mno sana, hasa pilau ya nyama. Unajua watoto wa kiume wengi wao wanashindwa kupika pishi la pilau, lakini leo naenda kufundisha, ni simple sana. Karibu sana ikiwa ni Zaleo TV. Leo tena na kufundisha jinsi ya kupika pilau ya nyama. Watoto wa kiume wengi wanachemsha sana, wanashindwa sana katika kupika pilau. Pilau ya nyama ni rahisi mno kuipika. Hatua ya kwanza, nunua nyama yako kiasi chochote unachokihitaji. Unaweza kununua robo, unaweza kununua kilo, unaweza kununua nusu. Kwa mimi leo nimenunua robo, lakini katika kuonja onja pishi langu nimejikuta imebaki nyama kiasi hichi bana. Unajua mapishi yetu sisi watoto wa kiume lazima uonje sana. Lakini hii ikiwa ni hatua ya kwanza, nunua nyama yako, ikatekate vipande unavyovihitaji, ukubwa wake. Baada ya hapo ichemshe. Na katika kuichemsha, ikatekate vipande, iweke katika sufuria, maji yale yatakavyochuja mpaka nyama yako ikiwa inakaribia kushika katika sufuria ama kukakamia, ndipo unachukua limao ama ndimu pamoja na tangawizi ulioitwanga, unaiweka katika nyama yako. Baada ya hapo ukishakuta pia imekakamia, unakuja unachukua maji kidogo, unaiweka, unachanganyia ili mradi tu uweze kutoa shombo ya nyama. Baada ya hapo utakuja kuipua nyama yako itakapokuwa imeiva. Ikishaiva nyama yako, unakuja unachukua sufuria yenye mafuta, unainjika, unachukua nyama yako unakuwa unaikaanga kama hivi, ili mradi tuweze kupata rosti ambayo itakuwa mubashara katika pilau letu. Na hatua ya pili tunakuja tunaangalia, tumechukua vitunguu saumu, tumevisaga kama hivi ambavyo unaweza kuona, tumevisaga vizuri, lakini pia tuna vitunguu maji pembeni. Lakini tukienda hatua ya tatu, tunakuja kuangalia tuna viazi mviringo, ambayo hii ndio ilikuwa sufuria yetu ambayo tumechemshia nyama yetu vizuri. Hatua inayofuatia baada ya kuvikatakata viazi mviringo vyetu, tunakuja tunachanganyia viungo vyetu ambavyo ni tangawizi, ambavyo ni kitunguu saumu pamoja na kitunguu maji. Unaviweka katika sufuria yako ambayo ulikuwa umeweka nyama, then unakuja unachanganyia nyama, vitunguu saumu pamoja na vitunguu maji mpaka vianze kupata rangi ya ukahawia. Alikwambia mtoto wa kiume ajue kupika ni nani? Wacha tumshtaki mwaka huu. Na hili ndio pishi letu zuri tukiwa tunaliandaa kwa ajili ya kuchanganyia kwenye pilau. Unakuwa unasikia harufu nyumba ya nne, watu wanasikia harufu, wanajua bwana Ngangambe leo apika pilau bana. Bwana Mwakinunu yuko anapika pilau. Lakini pilau hilo tumekuletea mapishi murwa. Tumekufundisha Zaleo TV jinsi gani unaweza kupika pilau ya nyama, pilau ambayo kila mtu akila atatamani aendelee kuila.
Sisi leo tunapikia gesi, lakini kwa ambao wanatumia jiko la mkaa ni rahisi mno. Lakini watu wengine wanashindwa kupika pilau kwenye gesi kutokana na wanashindwa kubalance moto. Moto wetu tumeweka kiasi tu, sio moto mkubwa, ni moto wa kawaida. Hatimaye nakuja tunageuza vitunguu vyetu vinaenda kuchanganyikana na nyama, ili nyama yetu baadaye isije ikapoteza ladha ya manukato ya viungo, ambapo viungo hivyo ni vitunguu saumu pamoja na vitunguu maji. Unaviacha taratibu, vinaenda kwa kukaukia taratibu mpaka vitakavyoanza kuwa vya kahawia taratibu. Ukishaona vinaanza kubadilika, ndipo unakuja unachukua viazi vyako. Pishi linaendelea kuiva, pishi linakuwa mubashara. Ukishakuja kukuta vitunguu saumu vyako pamoja na vitunguu maji vinaanza kubadilika rangi, ndipo unakuja unaweka viazi ili viive kwa pamoja. Kama unapenda viazi vingi, pishi lenyewe ndio hilo. Mwenye nyumba anaweza akakufukuza kwa mapishi haya. Harufu ambayo unaipata hapa, ndugu mtazamaji, sio harufu ya kawaida, ni harufu moja sasa sijapata kuona. Unaiacha inaiva taratibu, huku ukiwa umejiwekea moto wako mdogo, moto wako wa wastani. Ndipo hatua ya tatu inafuata, tunachukua mchele wetu tuliouchambua vizuri, kama ulivyo mchele mnavyouona. Si ni mchele wa wapi huu? Unakuja unautia katika maji, tia katika maji vizuri, unauosha taratibu, unauacha kidogo. Unarudi katika pishi lako, visije vikawa vinaungulia vinashika chini. Umeona vimeanza kuwa vya kahawia. Hapa ndipo utamu unapoingia. Hapa ndipo utamu ulipo. Unakuja unauchukua mchele wako, unachuja maji yako ya mchele, unachuja vizuri. Ndipo unakuja kuuchukua mchele wako, unaweka katika ubwabwa wako, unaweka katika ubwabwa wako vizuri. Baada ya hapo, unakuja unachukua viungo vyako vya pilau unaviweka pembezoni mwa mchele pamoja na nyama yako. Lengo kubwa ni kufanya viungo vyako viweze kuiva pamoja, yani mchele, nyama pamoja na viungo, bila kusahau viungo vya pilau viive kwa pamoja. Unaweka kutokana na ladha ambayo unahitaji. Kama unapenda viungo vingi vya pilau, unaweza ukaweka hivyo. Unaweka taratibu pembezoni, unaweka vizuri. Hii ni moja kati ya pilau ya kipekee kuwahi kupikwa. Wengi sana wameshazoea kuweka viungo vya pilau kabla hata ya kutia mchele. Sasa si pilau ambayo tunaipika leo tunaweka viungo vya pilau, kunakuwa kuna mchele, kunakuwa kuna viazi, kwa pamoja vinaiva kwa pamoja. Tunaikoroga vizuri. Lengo viungo vya pilau viive pamoja na wali, pamoja na mchele wetu, pamoja na viazi, pamoja na viungo vingine. Unakuta viungo vinachanganyika vizuri. Ukishakuta viungo vyako vimechanganyika vizuri, ndipo tunaacha viivie, zeni baadaye Tutakuja tuweke maji taratibu, kila hatua itafuatwa. Tunachukua mfuniko wetu tunaufunika ili mradi viungo viweze kuchanganyika vizuri. Baada ya hapo, unaanza kukadiria wewe mwenyewe, unakuja kuangalia ni muda gani umeweka viungo vyako pamoja na mchanganyiko wa viungo vya pilau imechukua muda gani, ili kuweza kukadiria viungo vyako visiweze kuungulia pamoja na mchele ulioweka. Kabla hujaweka maji na kitu chochote kile, unaacha taratibu viungo vyako vijichanganye na joto ambalo linakuwa linatokea baada ya kufunika na baada ya kuchanganya mchanganyiko wa viungo vyako. Kama ambavyo unaweza kuona, mchanganyiko huo unakuja taratibu, unakuwa ni mchanganyiko mzuri, mchanganyiko mubashara. Viazi vinapata ladha ya kiungo cha pilau, bila kusahau mchele, nyama pamoja na viungo ambavyo ni kitunguu saumu na kitunguu maji. Pilau yetu ya leo hatuweki binzari, hatuweki kiungo kingine chochote, tunaweka kiungo ambacho kimetengenezwa kiwandani ama kiungo cha masala. Taratibu tunaendelea kuisubiri, tukiona inakakamia tunakuja kuigeuza ili mradi iweze kuchanganyikana vizuri. Na hii ndio pilau ya kitoto ya ambao wanaume wengi wanachemka. Baada ya hayo yote, ukikuta pilau yako inaanza kushika chini, unachukua maji kidogo unaweka, then unaanza kuikoroga kwa lengo la kuendelea kuchanganya viungo vyako. Pilau haipikwi dakika moja bana, pilau ya nyama, pilau ya mabaharia wanavyoita watu, haipikwi dakika moja, inapikwa dakika nyingi. Unaona? Umeona? Just imagine pilau imeiva, nyama hiyo, kiazi hicho, kiazi kimedoda. Unazidi kukoroga taratibu, ikiendelea kuchanganyikana na maji kidogo ambayo umeyaweka, then unaifunika. Usiwe na haraka ya kuweka maji mengi kwanza. Utapika kama umedimba ama kama watoto ambavyo huwa wanapika. Iache pia iendelee tena kuchemka taratibu mpaka itakapoanza kushika chini tena, ndipo hatua inayofuata itakuwa ni hatua ya mwisho, tukiendelea kuisubiri pilau yetu iweze kuiva. Baada ya hapo, unafunua sufuria yako, ukishaona imeanza kuendelea kukakamia, unachukua chumvi yako unakadiria, unaichukua chumvi yako unaikadiria kiwango sawa sawa. Unakadiria, wazee wa kukadiria, tupo vizuri. Unakuja unaikoroga vizuri pilau yako taratibu. Pilau haihitaji haraka. Taratibu ndipo unakuja unachukua maji yako mengi unayaweka. Hatimaye unaona pilau yako hiyo ina muonekano. Unakadiria maji ambayo unataka, unaikoroga vizuri pilau yako. Unakadiria maji yaweke ya wastani tu. Nakwambia weke maji kwa wastani kwa lengo la kupata pilau ambayo inakuwa ni pilau murwa, ni pilau iliyokaa vizuri, ni pilau ambayo sio bokoboko, ambayo unakuwa umekadiria chumvi vilivyo. Unaweka moto wastani, unaifunika pilau yako, unaisubiri iendelee kutokota taratibu huku ikiwa inaiva taratibu.